Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia vitenzi. Pamoja ni kitenzi, na kitenzi ni neno ambalo hutoa maelezo zaidi kuhusu tendo lililofanywa. Au unaweza kusema tu hutoa taarifa kuhusu jambo lililotendwa na nomino. Kwa hivyo kuna aina tano za vitenzi. Kuna vitenzi halisi, vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi, vitenzi sambamba na vitenzi vishirikishi. Hivyo tutashughulikia kila kimoja peke yake na tunaanza na vitenzi halisi. Vitenzi halisi huchukua viambishi awali na viambishi tamati. Yaani hapa tuna maana gani? Tuna maana kuwa vitenzi halisi huwa na viambishi kabla na baada ya mzizi wa kitenzi. Kwa mfano, tutalima. Unaona, kwenye neno tutalima mzizi ni lim. Kama unajua namna ya kupata mzizi kwa haraka ni vizuri, lakini kama ufahamu, nenda pale juu kwa playlist, chagua sarufi kisha mzizi, utaelezwa namna rahisi sana ya kupata mzizi. Kwa hivyo katika neno tunalima, mzizi ni lim. Kwa hivyo tumesema vitenzi halisi huwa na viambishi awali na tamati. Kwa hivyo viambishi awali hapa ni tuta na tamati ni a. Au unaweza kusema huwa na viambishi kabla na baada ya mzizi. Kwa hivyo kabla ya mzizi ni tuta na baada ya mzizi ni a. Katika mfano wa pili, utaimba. Unaona mzizi ni imp. Kwa hivyo uta ndio viambishi kabla ya mzizi na a ni kiambishi baada ya mzizi. Hivyo ukitaka kujua vitenzi halisi kwa urahisi, tuangalie kama vina viambishi awali na tamati. Aina ya pili ya vitenzi ni vitenzi vikuu, na vitenzi vikuu hupatikana wakati ambapo sentensi ina zaidi ya kitenzi kimoja. Na kama ina zaidi ya kitenzi kimoja, kile kitenzi ambacho kitakuwa kimebeba maana kuu ya sentensi ndicho kitenzi kikuu. Na kwa hivyo kutakuwa na kitenzi kisaidizi pale. Kwa hivyo tuna maana kuwa vitenzi vikuu huandamana na vitenzi visaidizi. Na ili kujua kikuu kwa urahisi ndicho kimebeba maana kuu ya sentensi. Na nitakupa mfano, samahani, mifano. Tangu asubuhi amekuwa akijenga nyumba. Sentensi ina vitenzi viwili, ina amekuwa na akijenga. Kwa hivyo kitenzi ambacho ni kikuu hapa ni akijenga. Unaona ndicho kimebeba maana kuu, kwa sababu sentensi yote inahusu kuhusu kujenga nyumba. Sentensi ya ba, watakuja kufua nguo. Kwa hivyo sentensi yote hii inahusu ufuaji wa nguo. Kwa hivyo hiyo hapo ndipo maana kuu ya sentensi ipo. Kwa hivyo hicho ndicho kitenzi kikuu, kufua. Kumbuka kuwa hapa kuna kitenzi kisaidizi ambayo ni watakuja. Kwa hivyo wakati unapata kitenzi kikuu pale lazima kiwe andamane au kifuatane na kitenzi kisaidizi. Tatu, kuna vitenzi visaidizi. Kwa hivyo vitenzi visaidizi lazima vifuatane na vitenzi vikuu kama nilivyosema hapo awali. Na vitenzi hivi visaidizi husaidia vitenzi vikuu kutoa taarifa kamili katika sentensi. Au tunaweza kusema kuwa husaidia kueleweka kwa mazingira ambapo jambo linafanyika au ambapo jambo hufanywa. Kwa hivyo inasaidia kuelewa kwa yale mazingira. Na vitenzi visaidizi huchukua viambishi vya mwanzoni tu, yaani vinachukua viambishi awali peke yake. Na ili kuweza kujua vitenzi visaidizi kwa haraka, ndivyo vinakuja vya kwanza kabla ya vitenzi vikuu katika sentensi. Tuangalie mifano ifuatayo. Wanafunzi wamekuwa wakiimba tangu asubuhi. Kwa hivyo kitenzi ambacho kinakuja cha kwanza ni kipi? Wamekuwa. Kwa hivyo wamekuwa ndicho kitenzi kisaidizi. Pia tumesema kuwa inasaidia kitenzi kikuu kutoa taarifa kamili. Kwa hivyo hapa kitenzi kikuu hapa ni wakiimba. Pia tumesema kuwa kitenzi kisaidizi kinakuwa na Viambishi vya mwanzoni tu. Kwa hivyo vitenzi visaidizi vinakuwa tu na viambishi awali peke yake. Kama hapa wamekuwa, viambishi awali ni wame. Mfano wa pili ni baba amekwenda kununua gari Nairobi. Kwa hivyo tumesema kuwa vitenzi visaidizi ndivyo vinakuja vya kwanza kabla ya vitenzi vikuu. Kwa hivyo kitenzi kikuu hapa ni kununua. Kwa hivyo kisaidizi, kwa sababu ndicho kimekuja cha kwanza, ni amekwenda. Na angalia kinasaidia kwa sababu sentensi yote inahusu kununua gari. Ndio maana tukasema kununua ndicho kitenzi kikuu. Kwa hivyo kile kinasaidia kutoa ile taarifa ya kuhusu ununuzi wa gari ni amekwenda. Kwa hivyo hicho ndicho kitenzi kisaidizi. Kisha kuna vitenzi sambamba. Vitenzi sambamba hutokea wakati vitenzi viwili au zaidi vinatokea pamoja katika sentensi ili kutoa maana kamili ya sentensi hiyo. Kwa hivyo tunasema vitenzi sambamba ni vitenzi viwili au zaidi kwenye sentensi, na vitenzi sambamba huundwa kwa vitenzi visaidizi na vitenzi vikuu. Kwa hivyo ukiona vitenzi ni viwili au zaidi, wakati mwingi napenda wanafunzi waangalie kama ni vitenzi zaidi ya viwili. Pigia mstari vyote kama ni vitatu kwenda juu, kisha uandike pale vitenzi sambamba. Tuangalie mifano hii. Walikuwa wangali wanavua samaki jua lilipotua. Kwa hivyo angalia kuna vitenzi vingapi pale? Vitatu. Walikuwa wangali wanavua. Na tumesema kuwa vitenzi sambamba vinaundwa kwa vitenzi visaidizi na vikuu. Kama kitenzi kikuu hapa ni kipi? Ni kitenzi kipi ambacho kinatoa maana kamili ya sentensi? Ni kuvua, wanavua. Na vitenzi visaidizi ni walikuwa na wangali. Unaona, kwa hivyo ukipigia vyote mstari unasema ni vitenzi sambamba. Mfano wa pili, iwapo angerudi angekuwa amemaliza kazi hiyo. Kwa hivyo hapa ni vitenzi vile vile ni vitatu. Unaweza kupigia pale chini unasema ni vitenzi sambamba. Kwa hivyo tumesema kuwa vitenzi sambamba vinaundwa kwa vitenzi visaidizi na vitenzi vikuu. Kwa hivyo wazo ambalo ni kuu katika sentensi hii au ni nini kinazungumziwa, ni tendo gani ambalo ni muhimu katika sentensi ni kule kumaliza. Kwa hivyo amemaliza ndiyo kitenzi kikuu, alafu angerudi na alafu angekuwa ni kitenzi kisaidizi. Kisha kuna vitenzi vishirikishi. Hiyo ndio aina ya tano na ya mwisho ya vitenzi. Vitenzi vishirikishi huonyesha uhusiano wa kiima na sehemu nyingine za sentensi. Kwa hivyo kwa lugha ya kawaida tunasema nini? Vitenzi vishirikishi huonyesha uhusiano wa nomino na maneno mengine katika sentensi, kwa sababu kiima huleta maana ya mtenda au anayetendwa au ukipenda sema tu kitendwa. Kwa hivyo kuna aina mbili ya vitenzi vishirikishi. Kuna vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi vishirikishi vipungufu. Tuanze kwa vitenzi vishirikishi vikamilifu. Hivi huchukua viambishi vya ngeli, vile vile huchukua viambishi vya nafsi na pia viambishi vya wakati, au unaweza kusema vile vya hali. Kwa wakati kama wakati uliopita li, wakati uliopo na, au wakati ujao ta. Nakumbuka inaweza kuchukua viambishi vya hali kama vile hali ya me. Kwa hivyo vitenzi vishirikishi vikamilifu tu huchukua viambishi hivyo pekee: ngeli, nafsi na wakati au hali. Na mifano ya vitenzi vishirikishi vikamilifu ni angali au alikuwa. Mfano katika sentensi, mwalimu angali anafundisha darasani. Kwa hivyo hapa ni muhimu kukumbuka kuwa vitenzi vishirikishi vikamilifu vinaweza kuchukua muundo sawa na vitenzi visaidizi. Ili kutofautisha vitenzi visaidizi na vitenzi vishirikishi vikamilifu ni kubainisha muktadha wake katika sentensi au mazingira yake katika sentensi. Kwa Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema kuwa vitenzi vishirikishi vikamilifu hutokea pekee katika sentensi, ilhali vitenzi visaidizi sharti au lazima viandamane na vitenzi vikuu katika sentensi. Kwa hivyo vitenzi vishirikishi vikamilifu vinatokea pekee, vitenzi visaidizi lazima vitokee na vitenzi vikuu. Vitenzi vishirikishi vipungufu hivi huchukua viambishi vya ngeli na nafsi tu katika sentensi. Kwa hivyo tuna maana kuwa vitenzi vishirikishi vipungufu havina viambishi vya wakati na vinaitwa vishirikishi vipungufu kwa sababu havijakamilika, yaani vina upungufu fulani kwa sababu vina viambishi tu vya ngeli na nafsi. Mifano ya vitenzi vishirikishi vipungufu ni si, ni, yu, ndi na ndiwe. Kwa mfano katika sentensi, mimi ni mzaliwa wa nyumba hii, au unaweza kusema changu ni chetu. Tafadhali niandikie maoni pale chini kuhusu video ya leo na kile unataka nizungumzie kwenye video inayofuata. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.